Uweze kunisamehe mpenzi wangu, ni bahati mbaya tu, sikudhamiria kufanya hivyo. Naomba uweze kunielewa, nakupenda sana.
Bahati mbaya? Bahati mbaya? Sio bahati mbaya. Mwanzo nilikubali kuwa mpumbavu, lakini sasa siwezi kuwa mpumbavu. Mwanzo ulinichiti na nikakusamehe. Mwanamume gani ambaye anaweza hivi? Ha? Lakini haijatosha mpaka ukabeba ujauzito wake. Na siwezi kusamehe.
Naomba uweze kunipa nafasi ya mwisho mpenzi wangu. Najua kabisa ni jinsi gani ilivyokuwa na upendo wa dhati kwako. Sawa, nimeshatambua makosa yangu na ndio kwa maana nimekuja kwako kuomba msamaha. Unisamehe mwenyewe.
Nafasi ya mwisho. Kwa nini mimi? Mimi nina mapungufu gani? Kila siku mimi labda nilidhani hapa ndo sehemu ambayo nitatulia, sehemu ambayo nimefika. Nilikuthamini, kukuheshimu na kukupa kila kitu ambacho naweza kutoka kwangu, lakini ni malipo gani hayo unanipa?
Fanyia hivyo mpenzi wangu, fanyia hivyo. Naomba uweze kunielewa babangu, bila wewe mimi sio chochote, bila wewe mimi siwezi kufanya chochote, nitadhalilika mtaani hapa. Wewe ndo mtu wa mwisho ambaye nilikuwa nategemea unaweza kuficha aibu yangu mimi.
Enough. Enough is enough. Nimechoka mama. Sawa. Sikutaki, sikuhitaji na sitaki kukuona tena.
Nadhiri kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu.
Unajua mpo wangu Jasmini, wakati ule nilisema nikuache kidogo kwa sababu niliona una jazba, una kasira, nikasema nitafute muda mzuri wa kuja kukuuliza, hivi ni kweli wewe sasa hivi humtaki yule bwana au zilikuwa ni hasira tu?
Mjomba, yaani mimi msimamo wangu huko pale pale, yule bwana simtaki, talaka yangu naitaka. Yaani mjomba, fanya juu chini, pambania tupate talaka yetu.
Jasmini, ubaya huo. Unajua Mwenyezi Mungu amekataza jambo la talaka na wewe unaendelea kulisimamia, huoni kama unakosea?
Kwa hiyo mjomba, naona ushakuwa upande wake, si ndio?
Hapana, usinielewe vibaya mpo wangu, sio kwamba namtetea yule bwana. Najaribu tu kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu, kwa maana Mtume amekataza ili swala, dini haipendi mambo ya talaka talaka. Kwanza vipi, baba ipo ndani?
Ila dini yetu ya Kiislamu inakubali mtu kuzini, si ndio? Tena kuzini kwenyewe amezini na ndugu yangu. Ndugu yangu mimi toka nitoke. Wewe uone hapo amenikosea? Tena hajanikosea mimi tu, amekosea ukoo mzima. Wewe ulioni hili mjomba?
Hiyo nayo haijakaa sawa. Sema akijaribika kitu, kipo kitu ambacho tunaweza kukakifanya.
Jambo gani?
Kwanza naomba nikuulize mpo wangu, mume bado unamhitaji au mtaki tena?
Mjomba, mimi mume wangu bado nampenda, tena namtaka sana, ila kwa hili alilolifanya siwezi kulivumilia. Ni kosa kanifanyia.
Ehe, ewa, hapo ndo nilipokuwa napataka mimi. Hapo zamani za kale kulikuwa na bibi mmoja hatari, fundi, mganga kwelikweli, ila sasa hivi amefariki, amemwachia mjukuu wake. Huyo ukienda kwake mambo ya nadhiri nadhiri ya mapenzi, watu wasichitiane, anayajua vibaya mno. Tunaenda pale tunaweka nadhiri kati ya wewe na mume wako kwamba hakuna kuchitiana, hakuna kusalitiana, na yoyote yule ambaye atakayemsaliti mwenzake, basi lolote baya litamkuta. Hiyo unaionaje kwa upande wako?
Hivi unajikuta nani? Unatembea na mchumba wangu afu wewe unakuja tu hapa. Au unajikuta wewe mwamba?
Hapana, sisi ni wanaume na wanapokutana wanaume wawili, kama kuna changamoto siku zote huzitatua. Tafadhali, sijaja kuonyesha umwamba wangu, sijaja kuonyesha ukubwa wangu, ila nimekuja tuzungumze kama wanaume ili tuliweke sawa ili jambo ambalo limetokea kwenye familia yangu na yako. Tafadhali naomba unisikilize.
Hivi una akili timamu au unajisikia unachoongea? Yaani kirahisi rahisi tu unakuja tuongee, tuongee nini? Ha? Eh. Kama unashindwa kutambua kama yule ni mwanamke tu, hivi unashindwaje kutambua kama yule ni shemeji yako? Alafu nisikize nikwambie, sawa? Yule ni mtoto wa kike tu, unatakiwa wewe uwe makini, lakini unaonekana upo sawa.
Una kila haki ya kuzungumza hivyo, haswa kwa mwanadamu ambaye ana moyo wa nyama. Najaribu kuvaa viatu vyako, maumivu na machungu ambayo nimeyasababisha kwako, sipati picha. Naona kabisa ni mtu ambaye nimekosea. Sihitaji msamaha katika hili, lakini tunaweza kuanza upya bro, kwa sababu Sakina nakupenda sana. Ni mtu ambaye amevunjika moyo kwa hiki ambacho kimetokea, na hii haikuwa dhamira yetu kwa hiki ambacho kimetokea, ilikuwa just images oh, naweza kusema ni mistake. So please bro, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, usimwache Sakina kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea, tafadhali.
Hebu toka.
Mjomba, hivi mambo hayo yapo kweli sasa hivi?
Yapo, yapo tena yapo sana. Tatizo nyi watoto wa siku hizi hamtembei, hamuhangaiki, ndo maana mambo kibao yanawapita, ila hayo mambo yapo sana.
Lakini huo si ushirikina huo mjomba?
Angalia sasa, ushirikina wapi? Hayo ni mambo ya kuweka sawa vitu, sio ushirikina. Tunapambania majambo yakae sawa, usiweke mambo ya ushirikina hapo, hakuna ushirikina wowote.
Sawa, mi nimekubaliana na mawazo yako. Sasa tunafanya lini hilo zoezi?
Sasa hapo inatakiwa tumpate na huyo baba naye tumshirikishe hili jambo na yeye alizike, bila kusahau na kile cha ufepo kiwepo, maana kile nacho sikielewi siku hizi kimechangamka, na chenyewe kiwepo, kisichiti na chenyewe kikichiti tu mambo yanakuwa mabaya. Fanya hivyo mpo wangu.
Sawa mjomba, mi nakubaliana na wazo lako. Yaani mjomba, mi mume wangu bado nampenda, na ndio maana unaona hapa sijaondoka nyumbani kwake, yaani bado nabung'aa bung'aa tu, sijaelewa hata nini cha kufanya, ila wazo lolileta litakuwa vizuri.
Ila mpo wangu Jasmini, una hata 2,000 hapo?
Mjomba, mi sina hata hela hapa. Wewe unaona mkweo sielewani naye, hiyo hela mi naitoa wapi?
We mtoto naye jao kweli. Hivi kimfano angekuwa mama yako hapa ndo anakuomba 2000 ungemnyima?
He, mjomba, nimeshakwambia mkweo hatuelewani ndani. Hiyo hela mimi naitoa wapi? Hata wewe ni mama yangu, mjomba ni mama. Ningekuwa nayo ningekupa mjomba, sina.
We naye kumbe azichaji umwe. Wenzako wakisusa wanasusa vitu vingine, ila sio masuala ya hela. Hela haisusui. Kalagabaho na ubozi jako.
NADHIRI kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima.
Naam, nimeitikia wito wako.
Unajua kwa nini nimekuita hapa?
Hapana, sifahamu ni kwa nini umeniita hapa.
Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini nawazungusha kwenda kuapisha nadhiri?
Sifahamu ni kwa nini unatuzungusha na hutaki tuweke nadhiri.
Kwa sababu nadhiri ilishavunjwa na aliyevunja ni mwanamke.
Sasa mtaalamu, huyo mwanamke na sisi kuweka nadhiri inaingiliana vipi? Mbona sikuelewi?
Marehemu bibi yangu mimi kabla hajafa alikataa kabisa mambo ya nadhiri, na alinihusia nisifanye tena nadhiri. Hapo zamani kidogo alikuja mjukuu wake bibi, alikuwa na changamoto ya ndoa yake. Hapo ndo nadhiri ilipovunja.
Jefa, unataka uniache kwenye hii hali?
Mere, maneno yako unaozungumza yananiingia sana akilini, lakini lazima utambue mimi nina mke na vilevile upande wa pili wewe una mumeo, na mumeo pia anakuja. Mke wangu pia tayari anaanza kuhisi hili swala. Unafikiri wakijua hawa wote itakuwaje? Mimi naomba tuachane. Alafu kuhusu hilo tumbo, hebu fanya unavyoweza.
Wakati tunafanya hili swala tulikuwa tunajua, ulikuwa unajua una mke au mimi sina mume. Ulikuja ukanilaghai na maneno matamu yenye faraja. Sasa hivi unakuja kuniambia eti mimi na wewe tuachane. Mimi napeleka wapi mimba? Naipeleka wapi?
No Mere, nisikize nikwambie Mere. Lazima akili yako ifanye kazi. Cha kufanya labda nikwambie niwe kujua unafanya nini kuhusu hilo tumbo, na si sisi kuendelea na hii sheria. Hii sheria ni msumeno, tulishaivunja. Sasa tusitake kuonyesha kwa watu, tusitake kuonyesha maadui. Mimi naomba tukase.
Mimi sina pa kupeleka. Mimi sina pa kupeleka hili tumbo. Jefa, elewa.
No, Mere. Mere, fanya unavyoweza.
Siwezi. Ningekuwa naweza nisingekulalamikia. Fikiria we mwenyewe, fikiria. Nitamwambia nini mume wangu? Alafu sasa hivi unakuja unaniambia eti mimi na wewe tuachane. Tuachane kivipi?
Mere, mimi natumaini wewe ni mwanamke una akili na una upeo mkubwa sana. Juu ya hili mimi sina hofu. Fanya unavyoweza.
Unanichanganya. Unanichanganya. Unaniumiza kichwa. Nafanya nini?
Hata mimi pia naumia kichwa Mere. Kwa nini unashindwa kunielewa? Eh?
Siwezi kukuelewa kwa sababu yote uliyataka wewe. Nilikwambia lakini hukutaka kunisikiliza.
Lakini hili ambalo limefika limeniuma. Tena limeniuma ndani ya mvungu wa moyo wangu. Lakini sina budi kumsamehe.
Kwa nini umefanya maamuzi ya kumsamehe haraka?
Mke wangu nampenda sana, tena zaidi ya sana. Tumepitia mambo mengi, amenivumilia mengi.
Sawa.
Najua tulipitia wakati mgumu sana kwa usaliti wa mke wako na usaliti wa mume wangu, lakini kuna ishu tunataka kuifanya.
Shuleni.
Usijali kuhusu hilo. Nataka tuunganishe urafiki wa mahusiano ili tupate kuwaumiza nao wasikie maumivu kama tulivyowasikia sisi. Unalichukuaje hilo swala?
Unajua hapa kuna kitu mimi kinanichanganya, kwa sababu sawa, si tumeumia kupitia wao, lakini how come na sisi tulipize ubaya?
No, hujanielewa bila shaka. Sina maana hiyo. Maana yangu mimi tunawaumiza, lakini hawajui siri iliyokuwepo kati yangu mimi na wewe. Unalichukuliaje hilo swala?
Kwa hiyo wewe unahisi hilo ni jambo sahihi?
Yeah.
Ninachoogopa mimi, labda tunamuumiza mtu alafu naturudia.
Acha waumie, unafahamu? Acha waumie, acha wapate maumivu kama tulivyopata sisi. Tuhakikishe mchongo wetu unaenda sawa, tusije tukakeuka wala kubadilisha maamuzi yetu. Sikupanga kumsaliti mume wangu.
Hapo kidogo kama naanza kukuelewa, labda tunaweza tukafanya hivi alafu ikawa dawa kwao, wasirudie kwa mtu mwingine.
NADHIRI kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia nasikitika, mababu nisamehe, nilikosea. Ngozi na banduka, madaktari wanashindwa, nalia NADHIRI kifungo cha roho. Umeivunja ahadi, sasa unavuna maumivu. Enyi wanandoa, sikilizeni. Umeivunja ahadi, sasa unavuna maumivu. Enyi wanandoa, sikilizeni.
Shamka.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Na kwa nini niko hapa? Naongea na wewe. Hivi ndio tulivyopanga? Kwa nini umenifanyia hivi? Sijapenda, sijapenda kabisa yani. Nakuchukia. Naomba nivae nguo, toka nje.
Usiku kucha tumelala pamoja hapa. Saizi unaambia nitoke ili uvae nguo. Kweli hapa?
Sawa, ila asante sana. Naomba nibadilishe nguo, toka nje.
Sikiza basi.
Utafanya maamuzi ya ajabu sana. Ili nisikuzalilishe, naomba unyanyuke utoke zako nje. Wewe umeamua kunizalilisha. Naomba utoke nje. Usiniguse, usiniguse.
Nisikize basi hata kidogo. Ngege.
Sitaki kukusikiza kitu chochote kile. Nahitaji kubadilisha nguo. Toka nje. Nitakuzalilisha kama ulivyonizalilisha.
Sawa.
Toka nje.
Sawa, sawa. Nitoke.
NADHIRI kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu.
Toka usiku simu nazima, nalia nasikitika, mababu nisamehe, nilikosea. Ngozi na banduka, madaktari wanashindwa, nalia NADHIRI kifungo cha roho.
Enyi wanandoa, sikilizeni,
Nkifunga nadhiri, ifuateni hadi kaburi, mara mkivunja
kifo ndicho enchuzi wenu.
Nadhiri kifungo cha roho
Hakiishi.
Nadhiri.